Mganga mkuu wa manispaa ya Songea Dr. Mameritha Basike amewataka wananchi kujitokeza kuchangia damu kwa hiari ili kuhakikisha benki ya damu salama inakuwa na damu ya kutosha kuwahudumia wahitaji. Akizungumza na Ruvuma TV Online katika kampeni ya kuchangia damu ya Jiongeze Tuwavushe Salama katika kituo cha afya cha Mji Mwema, amesema uchangiaji wa damu ni muhimu kwa kila mwanajamii ili kusaidia wahitaji.
Kwa kuchangia damu itatusaidia katika kufanikisha malengo yetu ambao sasa hivi tuko kwenye kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Kwa hiyo hii damu naamini hii damu iliyochangiwa hapa itasaidia kuokoa mama wajawazito pamoja na wagonjwa wanaokuja wa dharura na hata wale wanaopata ajali.
Abinieli Nzagule ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea. Amesema vijana wamejitokeza kuchangia damu kwa kuwa wanatambua umuhimu wa kuchangia damu hasa katika kipindi hiki cha maadhimisho ya miaka 43 ya kuzaliwa kwa chama hicho.
Kuchangia damu kwa akina mama wajawazito na watu ambao watapata majeruhi mbalimbali. Hii ikiwa pamoja na sherehe hizi za maadhimisho, ni matukio ambayo tumeona ni muhimu kama umoja wa vijana, tumeona tufanye hivyo. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuita viongozi wote na kupata maelekezo ya kiundani zaidi, jambo ambalo halijawahi kutokea. Tumekumbuka na tunashukuru sana.
Hapa baadhi ya waliojitokeza kuchangia damu wanaeleza sababu zilizowasukuma kujitokeza kuchangia damu.
Godfrey Christopher Mpangala. Utoaji wa damu kwa kweli nimefurahia sana. Nami naomba pia vijana wenzangu ambao huko walipo nao waje waweze kuchangia damu, kwa sababu huduma hii ni muhimu kwetu sote. Leo mimi natoa damu, kesho kutwa atakuja mtu mwingine ambaye hana hata mtu wa kumtolea damu, damu hii inaweza ikamsaidia. Kwa hiyo nawaasa vijana wenzangu tuliokuja hapa hospitali ya Mji Mwema tuje tujitokeze kwa wingi kwenye chumba hiki cha utoaji wa damu.
Nilivyoambiwa swala la kuchangia damu kiujumla, japo nilikuwa kwenye majukumu mengine, niliamua nitangulie. Huwa napenda sana kuchangia damu. Wito wangu kwa sisi vijana, tuwe tunajituma kwa lengo la kuchangia damu ili tunusuru maisha ya watu wengine.
Kama unavyofahamu wazee wa kuahidi, wakishaahidi
Mwenyewe tu nimeamua kuchangia damu kusaidia ili iweze kusaidia watu wengine.
ila kubwa zaidi ambayo tumegundua zaidi
Sijasukumwa na mtu yoyote, kwa hiari yangu mwenyewe. Hii ameamua kuchangia ni baba yangu kwanza.
kwa kweli nimeguswa sana na tukio kwa sababu ila kuna watu kama sisi wanaoamua kuchangia damu.
Wajitoe kuchangia damu ili tuweze kusaidia watu wengine, tuweze kuokoa na maisha ya watu wengine.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia kwetu. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako hapo chini. Mimi naitwa Shekhani Mzeina. Asante kwa sasa.